Inafanya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia yanayokwenda na kauli mbiu isemayo kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. TAMWA kwa kushirikiana na wanamtandao wa kupinga ukatili wa jinsia hapa nchini pamoja na wadau wetu wa maendeleo, kwanza tunajisikia fahari kuibua mengi kuhusu athari za rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono mahala pa kazi, mashuleni na maeneo ya elimu ya juu hapa Tanzania, na kuendeleza mjadala huu katika jamii kupitia vyombo vya habari. TAMWA kupitia miradi yake inayohimiza kuzuia ukatili katika jamii tumeweza kufanya yafuatayo. Kwanza, tumevunja ukimya uliotawala miongoni mwa wanahabari katika kusema kinagaubaga au kuandika kuhusu madhila wanaopitia wanapodhalilishwa kingono. TAMWA tumebaini kuwa asilimia 48 tu ya wanahabari ndio wanaoweza kusema wazi madhila ya rushwa ya ngono wanayopitia katika vyumba vya habari, asilimia 52 wakibaki hawawezi kusema kuhusu changamoto hiyo. Kadhalika, kwa kushirikiana na wadau wakiwemo Internews na shirika la Women Fund Tanzania na taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, tumebaini kuwa rushwa ya ngono katika vyuo vikuu ni janga kubwa linalochagiza kushuka kwa elimu na taaluma na kuzalisha wahitimu wasio na sifa na kuharibu talanta kwa wale waliokataa kutumikia utumwa wa rushwa ya ngono. Tumebaini kuwa wanahabari wengi wanawake pia wameacha kazi kwa kuhofia udhalilishaji wa kijinsia katika tasnia hiyo. Wapo wanafunzi waliohama vyuo na kuacha shule kwa kuomba rushwa ya ngono. Kadhalika, imebainika kuwa wapo viongozi katika maeneo ya kazi ambao wanatoa kazi kwa upendeleo kwa kuomba rushwa ya ngono badala ya kuangalia uwezo na vipaji. Tunaomba wanafamilia, wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume na jamii kwa ujumla, wadau wa kuzuia ukatili wa jinsia, wahanga wa rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono kushiriki katika mijadala inayoweza kuleta suluhisho la janga hili ili tupinge ukatili wa kijinsia na kuhamasisha kwa uwazi zaidi.
Tunaungana na wadau wengine wote kukemea vitendo vya ukatili huu wa kijinsia kwa kuomba rushwa ya ngono, kwa sababu una madhara makubwa sana katika jamii zetu, kiuchumi, kiafya, kielimu na katika nyanja zingine zote ambazo tunazifahamu. Na tunasema tu kimsingi kama wanaume wajibu wetu ni kukagua vyeti na wala sio kukagua maungo pale watu wanapokuja kuomba kazi au kutafuta huduma namna moja au nyingine. Na tunaungana na watu wengine wote kuwaambia kwamba tukague vyeti, tusikague maungo, kwa sababu tukianza kukagua maungo tunadogosha utu wa watu na matokeo yake yanaweza kuwa ni mabaya sana katika jamii hizi ambazo tunaishi. Kwa ujumla wake tunaona kwamba rushwa ya ngono katika jamii yetu imezuia wanawake wengi au watu wengi kushindwa kufikia ndoto zao, kwa sababu imepelekea kuwanyang'anya haki zao za msingi, na hata wakati mwingine imepelekea katika utoaji wa huduma fulani ubora wake haujaweza kufikiwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya uwepo wa hii rushwa ya ngono.
Tumeshuhudia, tumeona watu ambao wametendewa au tumesikia watu ambao wametendewa au tumeona kabisa watu wakinyimwa haki zao kwa sababu tu ya masuala ya rushwa ngono. Tulihamasisha kwenye taasisi zetu za vyuo vikuu kuwa na mwongozo wa kuanzisha madawati ya jinsia. Madawati haya ya kuzuia ukatili wa kijinsia tulianzisha kwa sababu maalum kabisa ili vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi wetu wawe na sehemu ya kusemea, na sababu kubwa ikiwa ni hiyo hiyo kwamba wanafunzi wengi, vijana wengi wanalalamika kwamba hawana sehemu wanaweza kupeleka matatizo yao, au pengine hawa ambao walikuwa wanapaswa wapelekee matatizo ndio wamekuwa tunasema perpetrators wakubwa wa ukatili, au tunasema hao ndio wamekuwa watendaji wakubwa wa masuala ya rushwa ngono. Mpaka sasa tuna madawati 20, kwa maana ya kwamba vyuo vikuu na vyuo vya kati 20 tu kati ya vyuo vikuu vingi tulivyonavyo nchini ndivyo vimeweza kufungua haya madawati ya kuweza kusaidia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa vijana wetu. Mimi rai yangu kubwa, tunatamani tuone nchi nzima vyuo vyetu pia vikiweza kufungua haya madawati Ambayo yatasaidia vijana wetu kuweza kutoa taarifa. Wengi nadhani tunafahamu. Sasa hivi ni kipindi ambacho vyuo vinafunguliwa. Na vyuo vikifunguliwa, nadhani tunafahamu kama waandishi wa habari, wanaita kontena limeingia. Sijui kama tunajua huo usemi. Ni kipindi ambacho wanasema kontena limeingia. Watoto wetu wametoka kwenye shule, wamelelewa vizuri, wamefundishwa vizuri, wanapoingia chuo wanaitwa kontena kwa sababu wameshaonekana ni dhaifu, wanaenda kwenye maisha ambayo kidogo yana uhuru, wakiaminika ni watu wazima wanaweza wakajisimamia. Lakini hapo hapo taasisi, viongozi ambao walezi wanapaswa kuangalia watoto wamekuwa wakifanya vitendo vibaya sana vya ukatili wa kijinsia. Niwaombe waandishi wa habari, kipindi hiki tembeeni katika vyuo mbalimbali, paazeni sauti, zungumzeni haya masuala, toeni taarifa ili kusudi kwa pamoja tushirikiane kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia, vitendo vya rushwa ya ngono vinavyotokea katika vyuo vyetu.